Huyu ni mke wenu, na kama mke wenu nasimama mbele yenu na unyenyekevu na hekima kuu. Prime Cabinet, Your Excellency, Council of Elders, all the leaders present, n'abashanje bahurula ebihiga, mulembe bosi, mulembe khandi, mwihema muhonjeri, mundu nulali mushere wowo cherere uyanza tawe. Hamjafurahi kuona mke wenu? Mulembe bosi, mulembe cha Prime. Naomba hivi, kama mke wenu siku ya leo nataka kunong'oneza mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusema jamii ya Balokoli na wavulia kofia kwa kuendeleza mila yetu. Jambo la pili, nikiwa mbele ya Prime Cabinet na mahayanzita mukhali wenyu cherere hango muhulire ku mukhali wenyu wenya khubabolera. Today mimi ni PS in the Republic of Kenya. Wafanyikazi wote serikalini wako kwa mikono yangu, na leo mniruhusu kwa unyenyekevu mkuu niwaambie kazi hii alitembea na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mwana wa Anna Wycliffe Musalia Mudavadi. Nenda kwa ofisi yake, and today take the truth from me. Nataka niwaambie, ndi mukhana mwisukhane khali mwandera Vihiga khomundu mwamanya tsamane muno malwiso khasi mwamanya namwanyanza tsa murio. I went into his office before I put in the application na nikamuuliza. In 5 minutes I pitched na nikamwambia, mwami, makaratasi kanja akanatuhayo shinenyi bane kakore tawe. He listened to me and called his aide, Shitiho, you were there. Akamwambia andika kwa kitabu. On that list, I was number 1 on the blue list. Obolanga mwami Musalia shiahana ikasi tawe, ikasi ni mwami Musalia. Na hulishitsi mukhali wenye babere makhuwa ikasi iyi hangepatia nyinyi wote, lakini kazi ni yenu, si ndio? Huli ahananga tsikasi mu Kenya wosi like our PCS, pia sisi alitukumbuka na sura ya Vihiga ndio hii. Ambole lihumaliritsa masala mumburishize moromokullabo nimuyanza muhulishitse kanyakubola. The President of the Republic of Kenya anaamini kijana wetu. He trusts him. Anampatia kazi kubwa. He speaks to him every time. Akitembea mahali anatembea na yeye. Hamuoni? Humo nyene banga binabo mwenye mbole kandi. Na yeyote hapa ambaye atasema lolote, Musalia alituweka huko mapema, si ndio? Si tuko kwa serikali? Mahe mono muhonge muhulire shichiri nzima chenda mbelokoli mulamanya. Let's listen to this. He may not say so much, and he does not brag about what he has done. I am testament that even when everybody was making noise, he chose to keep quiet because he knew the truth. Alituweka muliaru. Yahurahale liaru. Serikali yendere hoho 2027 hakuna serikali ingine. We are already in the government. Kwa hivyo Nasema hivi, isoni tawe, she, tisoni tawe wasakhulu, tisoni tawe khulikhale muserikali, tukae tumwangalie Musalia na tutafika mbali. Nikimalizia mambo ya serikali, serikali akiwa pamoja rais pamoja na our own son, mwana wa Anna Wiki, si ndio? Wako hai mbolea, si tunaona kwa mashamba? Wako hai stima, si stima? Sasa wale hamjui uzuri wa stima ni hii. Mchana mzee hajui sura ya mama kwa sababu mama amefanya kazi, ako na jasho. Jioni ndio anaona sura ya mama. Ni serikali inayoleta upendo nyumbani. Nimalira, SHA iko kwa mkono yangu. SHA inafanya kazi. Kuanzia leo kama hauna SHA, enda hapa Huduma Center, register in SHA. Amare khubola ndi nibola harambee, khubole khutsa two term so that mwami weru ahulire. Harambee! Harambee! Ni nani huyu? Musalia wetu, Simba itakura. Musalia wetu, Simba itakura. Naye.
Sasa wale ambao wanasema Waluhya hawajasomesha, these are three professors on the stage. Makofi kwetu. Makofi tena. Yeah, asanteni sana our sisters. You do us proud. You have what it takes. And Beatrice, by the way, was our ANC candidate as a deputy governor Vihiga, Kakamega, kwa wale ambao hawajui. Sasa kwa haraka sana, Mheshimiwa Mlemba, utaandika ufike hapa. Ya mabadiliko kidogo, tumekuwa na wageni wetu ambao wametoka mbali na wengine wangetaka kuharakisha waende. Kwa vile mnavyojua Maragoli wametambaa Kigumba Uganda.